Wahlani wasalhani wa marhaba, kaifa alhakum ismi alhamdulillah, kaifa anta, mi ni mzima wa afya, vipi wewe? Na tumai kwamba mzima wa afya, na kama una changamoto yote ya kiafya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe shufaa au huende uweze kurejea katika hali yako ya kawaida ili kuendeleza jukumu la kujenga taifa la Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV. Dakika 90 zimetamatika katika dimba la Azam Complex. Ni ligi ya wanawake msimu wa mwaka 2023-24 ikiweza kutimua vumbi leo, hasa ni katika michuano mipya ya ngao ya jamii kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2023-24. Mechi ya kwanza ikifunguliwa leo ama michuano hiyo ikiweza kufunguliwa leo na wenyeji JKT Queens dhidi ya Fountain Gate Princess kutoka kule Singida, na mechi hii ilichezeka katika dimba la Azam Complex. Kiingilio kilikuwa hakuna, kwa maana yake ilikuwa ni bure. Ni moja kati ya mechi ambayo kila mtu alikuwa akitazamia kutokana na timu zote hizi mbili kuweza kucheza katika mashindano mbalimbali, hasa JKT Queens ikikumbuka kwa kitoka katika michuano ya CAF Women's kwa mwaka 2023-24 ambapo waliweza kutoka kule, lakini inaonekana kama hasira zao baada ya kutolewa katika michuano hiyo akaja kuzimalizia kwa Singida Fountain Gate Princess, na ni katika michuano ya ngao ya jamii ambayo imeweza kutamatika katika dimba la Azam Complex, huku wabingwa wakiibuka ni JKT Queens wakiweza kuibuka na magoli 5-0. Nao pia wameweza kusimamisha mnara kama ilivyokuwa ikizoleka kwa waanzilishi wenyewe ni Young Africans, wakaja Azam FC wakiweza kumpiga mtu mara mbili mnara magoli 5-0, na wao leo wameweza kuingia katika ile rekodi katika zile timu ambazo zimeweza kufunga magoli matano kwa upande wa Tanzania. Magoli yote ambayo yameweza kufungwa na JKT Queens, goli la kwanza likifungwa na mchezaji anaitwa Stumai Abdallah, lakini goli la pili likafungwa na Janet Pangamwene na goli la tatu likaweza kuja kufungwa na Alia Fikiri. Haya magoli matatu aliweza kufunga mnamo dakika 45 za kipindi cha kwanza pale katika dimba la Azam Complex, lakini kipindi dakika 45 za kipindi cha pili wakaja wakatafuta magoli mawili tu, na magoli la nne likaja likafungwa na mchezaji anaitwa Eto Mlenzi na goli la tano likaja kufungwa na Donisia Minja, huku kwa Fountain Gate Princess wakiondoka kapa kwa maana bila kuambulia hata goli moja. Ni michuano hiyo mipya ama ligi ya wanawake ikiweza kuanza rasmi kitimua vumbi rasmi, lakini pia timu zote hizi zikianzia katika michuano ngao ya jamii ya wanawake kwa mwaka 2023 ambapo imeweza kutamatika katika dimba la Azam Complex kule Chamazi. Na mara baada ya hapa sasa, kinachofuata ama mechi nyingine inayofuata hapa ni mechi kati ya watani wa jadi ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, ambapo pia wote hawa wanashiriki michuano hii ya ngao ya jamii kwa mwaka 2023 katika ligi ya wanawake Tanzania bara kwa mwaka 2023-24 ikianza kutimua vumbi leo, wakianzia timu zote mbili zikianzia katika michuano ya Azam Sport ama ngao ya jamii kwa mwaka 2023. Hivyo mechi inayofuata ni saa 12 kamili jioni, ni kati ya watani wa jadi kwa upande wa wanawake ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, ambapo mechi hii itaanza majira ya saa 12 kamili jioni. Hivyo ndivyo JKT Queens wanaondoka katika michuano hiyo ama akianza vyema katika michuano hii ya ngao ya jamii kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2023 chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Tanzania Football Federation ni TFF kwa mwaka 2023. Magoli yote hayo ikiweza kufungwa na Stumai mnamo dakika 17, lakini Janet akaja akafunga goli la pili mnamo dakika 22, Alia mnamo dakika 24 akaja akasawazishia goli la tatu, lakini Elto mnamo dakika 37 akaja akaifungia JKT Queens goli la nne na goli la tano likaja likamaliziwa na Donisia Minja mnamo dakika ya 45, hivyo kutamatisha ule mnara wa magoli matano kwa bila, ama Waarabu wanasema ni hamsa, kwa maana magoli 5-0. Full time katika dimba la Azam Complex kule Chamazi ilikuwa ni mechi ya ufunguzi wa kwanza katika ngao ya jamii, michuano ya ngao ya jamii kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2023-24 ikiweza kufunguliwa na wenyeji JKT Queens dhidi ya Fountain Gate Princess. Full time hivyo JKT Queens 5 Fountain Gate Princess 0. Mechi inayofuata ni majira saa 12 kamili ambapo ni Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Je, mechi hii itamalizikaje? Itakuwa na namna gani? Endelea kubaki hapa na Mashishi TV kuweza kujuza matokeo yote katika mchezo huu leo na kuanza majira ya saa 12 kamili. Mimi ni michezo wako Eduardo Super Defender, reporter wa Mashishi TV Official Mutra Msonaji. Kule Instagram nenda na patikana kwa jina moja la Official Mutra Msonaji, lakini pia nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of Of East Africa walafu wamekumu. Ni matokeo katika michuano ya Ngao ya Jamii, mechi ya awali ya ufunguzi kabisa ni JKT Queens wakiondoka na ushindi wa magoli 5-0, huku magoli matatu yote yakiweza kufunga dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini magoli mawili yakaweza kuja kufungwa mnamo dakika 45 za kipindi cha pili, huku Fountain Gate Princess wakiondoka kapa kwa maana hawajambulia hata goli moja.